Ya Ukombozi TV. Leo ni Jumatatu nyingine tumepata neema ya kuwepo katika studio zetu za Huduma ya Ukombozi Maji ya Chai Sabato. Kubwa zaidi, mtu wa Mungu, ni kuelekea ibada ya kesho, kwa sababu tunafahamu kwamba tupo katika wiki ya kukutana na Mungu wa nabii, ama tupo katika wiki ya majibu ya papo kwa papo kama ambavyo mtumishi wa Mungu alitangaza siku ya Jumamosi pale ukumbini Maji ya Chai Sabato. Kikubwa ni pia leo majira saa 7 mchana mtumishi wa Mungu Nabii Rabi akiwa atazungumza na wanahabari, ambako atapata nafasi ya kuhutubia taifa na kuzungumza na taifa. Kikubwa ni katika wiki ya kukutana na Mungu wa nabii. Je, utakutanaje na Mungu wa nabii? Malango yako yanakwenda kufunguliwaje? Malango ya familia na mambo mengine hayo yote nabii atakwenda kuyazungumza pindi atakapozungumza na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Millard Ayo, Global TV, Arusha Zone, Swahili TV na zingine nyingi ikiwemo pia Arusha One pamoja na Mega FM. Niko na mwenzangu hapa Enoki Akio. Enoki, kesho tunaelekea katika ibada ambayo ni ibada kubwa kabisa, kwa sababu tunafahamu kwamba tupo katika wiki ya kukutana na Mungu wa nabii ama wiki ya majibu ya papo kwa papo. Unataka kumwambia nini mtazamaji? Lakini tulimwambia mtazamaji kwamba nabii alitoa maelekezo siku ya Jumamosi kwamba unapofika kesho ibadani, basi unahakikisha kwamba unapata mzao wako wa mzabibu kabla hajaanza ibada, na baada ya kuanza ibada atatoa maelekezo, kwa sababu alisema kwamba unapopata tu hiki kifaa cha kiroho kesho unapofika pale ukumbini unachukua kifuniko kimoja kisha unakunywa, alafu nyingine nabii atakuja kukupa maelekezo yake. Enoki, kuelekea katika mkutano wa waandishi wa habari, lakini pia kuelekea ibada ya kesho Jumanne, unamwambia nini mtazamaji?
Natamani kumwambia mtazamaji anayenitazama kupitia Ukombozi TV, siku ya kesho pale katika Huduma ya Ukombozi tutafunguliwa na kuwekwa huru.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mtumishi wa Mungu alisema kuelekea ibada ya siku 3 ambayo ni ibada ya Jumanne, Jumatano,
Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumamosi, ndio.
na Jumamosi. Na baada ya hapo kutakuwa tena na ibada ya siku tano mfululizo.
Tano ambao ndio ibada sasa ambayo, na ndio maana pia nabii leo anakutana na waandishi wa habari moja kwa moja kupitia vyombo vya habari. Leo pia atapata nafasi ya kuwepo mtazamaji pale katika Loji Africa Lodge iko maeneo ya kwa Loisi hapa ndipo ambapo nabii atakutana na wanahabari kuzungumza nao mapema mchana wa leo.
Africa Lodge.
Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kikubwa ni kesho kufika ibadani, mwambie na mwenzako njoo uone majibu ya papo kwa papo, njoo upate kifaa cha kiroho, na hakikisha unapofika tu ukumbini kesho, basi unapata kifaa cha kiroho aina